Kwa hiyo wewe mwalimu kujua Biblia na kujua kila kitu na lesoni kuisoma haitoshi. Ni kweli una mbegu nzuri bora, kumbe mazingira ambamo unaweza ukazidondoshea zile mbegu yanaweza yakaleta matokeo tofauti. Wewe ni mama na baba pale nyumbani, kweli ibada ya asubuhi inafanyika na Biblia tumebeba, lesoni baba unaijua, lakini unaifundisha huku umelewa pombe. Hebu tuulizane hapo sasa. Pastor amezungumza, unaweza ukafundisha lakini kuyatenda matendo yako ndiyo yanaongea zaidi na eti neno la Mungu si ndilo lile lile, si ndio? Enyi watoto watiini wazazi wenu huku umelewa. Enyi watoto wewe, mimi ni baba yako mimi. Umelewa. Mbegu ni nzuri, neno ni zuri, lakini baba amelewa, litaingia? Hakuna. Katika kisa cha mpanzi, hiyo mbegu imedondoka wapi? Imedondoka wapi? Kwenye mwamba. Ukimaliza tu kuongea, ile mbegu, mche ule uliotaka kuota unafanya nini? Unakauka.